Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada TESSY Chocolate. Tessy bwana ameweza kupost hapa video, na hii video bwana akionyesha kwamba bwana simu yake aina ya iPhone imeripuka usiku akiwa amelala. Simu yake aina iPhone imeripuka usiku akiwa amelala na ikawa imeunguza godoro, alikuwa amelala nayo kitandani pale. So anasema kiukweli ni kitendo cha dakika moja tu kimeweza kutokea, lakini madhara yake unaweza kuona hapo ni makubwa sana. Madhara yake ni makubwa sana. So assume kama asingekuwepo karibu, manake angelikuta nyumba nzima tayari imeshaungua. Unaona bwana. So wanakwambia hizi simu kuripuka jamani, ni issue ambayo iko serious, ni issue ya ukweli na wala sio janja janja. Unaona bwana, kuna msera mwingine aliungua hivi karibuni, paja lake akawa ameungua sana. So ni issue ambayo ipo. Jamani, msipende sana kulala na simu kitandani, hasa hizi iPhone hizi ndo matukio unaona kama yamezidizidi sana. Hapa nadhani ameposti video, tuiangalie hapa.
Jamani, tusichezee simu kwenye chaji. I mean, tusilale na simu kwenye chaji. This happening leo. Simu ilikuwa kwenye chaji and this what happened. Imelipuka, imewaka na moto umeanza kuwaka. Hii ni godoro yote imeungua. Yani immediately, ni kitu cha haraka. As you can see, jamani, tusilale na chaji kwenye simu. Tusilale na chaji kwenye simu guys. This is so real. Yani kumelipuka, tumechanganyikiwa. You see. Ni simu ilikuwa kwenye chaji, ikawa kitandani hapa, imelipuka moto. Yo guys, jamani, tusilale na simu kwenye chaji.
Alafu hapa naona tu akaja akaandika kwamba tusilale na simu kwenye chaji aisee. Nina furaha na mshukuru Mungu hata niko kwamba hata niko hapa na iposti hii video, I swear alhamdulillah. Anasema moto ni kituo kwamba moto ni tukio la haraka nyinyi. Anasema kwamba niko hapa natetemeka, imagine ndo tumepotelea kabisa usingizini kabisa. Akasema alhamdulillah na kuweka emoji ya kushukuru sana. So anasema hebu imagine hapo right, kama ingelitokea hiyo halafu wako usingizini kabisa ingelikuwaje? Tuangalie jamani hapo video. Huyu akaja akasema kwamba inategemeana na aina ya simu jamani. For instance iPhone new generation huwa zinajistopisha charging pale temperature ya simu inapokuwa high mpaka itakapo cool. Huyu akaja akasema na kazia umeongea ukweli. Kwa sasa kwamba exactly, kwa sasa kwamba ya hata yangu ikichemka inajistopisha kuchaji, hata ukilazimisha inakataa hadi cool temperature. Kwa sasa kwamba sio iPhone tu, hata Samsung ni hivyo. Kwa sasa kwamba hata Samsung baadhi huwa inajistopisha. Kwa sasa kwamba iko wazi kabisa. Akaja akasema ila Tecno ni hatari. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaka, sio hizo tu, hata hizi Tecno zina program hiyo ya kustop kutopeleka moto, ila unazungumzia wakati simu imejaa. Ila tukio la kulipuka simu husababishwa na umeme kuongezeka wakati simu inapeleka chaji, but kikubwa ni kutozingatia chaji iwe original yenye uwezo wa kubalance moto kabla ya kufika kwenye simu. Yakaja akasema kwamba kwani hiyo iliyozingua hapo ni simu gani kama sio iPhone? Lakini pia short ya umeme ikitokea haichagui brandi. Yakaja akasema kutakuwa na Infinix, maana wadada wa Infinix kama wamechanjiwa nayo hivi. Yakaja akasema kabisa hata ikiwa moto inajistopisha uweze fanya chochote mpaka call. Yakaja akasema aswa, yani iPhone yangu SE ina stop nikichaji kwenye chaji usiku. Anasema kwamba let's be mindful kwenye manunuzi ya hizi vitu. Yakaja akasema hata Infinix zinafanya hivyo, ukiwa umeseti hata chaji ikiwa iko speed sana inaji disconnect. Yakaja akasema jamani, mimi natumia, ila jana pia kwangu kulikuwa na short, yani nilichomeka chaji ilibasti kama bomb.
Na cheche kabisa, yani mlipuko mkubwa mno, ila simu haikuungua, iliungua tu chaji na kebo. Yakaja akasema yes kabisa, ikifika 80% kama simu iko na moto haiendelei tena kuchaji tena. Yakaja akasema kwamba usitusumbue, umehongwa simu feki. Anasema simu original hata mvua ikinyesha unajua. Anasema danga kaleta usanii. Yakaja mwingine pia akasema kwamba tusilale na chaji kwenye simu au tusilale na simu kwenye chaji. Yakaja akasema kazidi kunidanganya mwenyewe, nimechanganyikiwa mara mbili. Yakaja akasema lakini simemuelewa kwa sababu kwamba I was looking for this comment wa. Yakaja akasema hata we mwenyewe umekosea, ni tusilale karibu na simu ikiwa kwenye chaji. Mnatakiwa kusema hivyo jamani. Mmoja mwingine akaja akasema ni simu lako tu lina madeni hilo. Yakaja akasema yani tusichaje simu usiku ni hatari sana. Mtu umelala hata ukiwa unakuja kushtuka moto huo ni hasara kweli kweli. Ni vyema tukachaje simu zetu mchana wakati tukiwa kwenye shughuli zetu za hapa na pale. Akaja akasema sahihi kabisa, kwa sababu kwamba hapo kwenye kuchaji simu mchana ndo kimbembe. Kwa sababu kwamba ukichaji simu usiku usiweke karibu na kitu ambacho kinashika moto haraka. Mlipuko wake si wa madhara sana kama hakuna kitu chochote cha kushika moto. Huyo mwingine pia akaja akasema iPhone ndivyo zilivyo hizo, zinapata sana moto. Akaja akasema tafuta pesa mzee, sio iPhone zote zinashika moto. Kwa sababu kwamba mimi sio fani wa iPhone at all, pole. Akaja akasema pia wanakosea sana kuchaji simu ikiwa imeveshwa cover. Tueni cover inakusanya joto, lakini pia inasababisha betri kufa haraka. Akaja akasema juzi tu imeripuka Samsung jamani. Akaja akasema kwamba niliona hiki unachokisema somewhere, ila sikuwa na uhakika nacho. Now I know. Akaja akasema mimi sio mpenzi wa iPhone, mimi ni mpenzi wa Google Pixel. Pia mwingine akaja akasema mimi sijamuelewa, mbona tulale na nini? Kwamba mimi mbona sijamuelewa. Anasema tulale na nini, tusilale nacho. Mwingine pia akaja akasema hiyo ni iPhone ya makumbusho hiyo. iPhone hizo zimetengenezwa Burundi na hicho ni kiwanda tayari kimeshakamatwa. Wachina ndio maana kabla ya iPhone wenyewe kuleta bidhaa zao Tanzania, hasa matoleo ya mwisho, lakini makumbusho yalikuwepo. Anasema Wachaga wataua watu jamani, tuweni makini, makumbusho hakuna iPhone. Kwa sababu anakazia kwamba tuweni makini jamani, Wachaga watatua. Niwaambieni tu kwamba makumbusho hakuna iPhone. Kwa sababu kwamba anakojoa kwa kucheka iPhone za Burundi. Akaja akasema na uhakika kwa sababu kwamba na material hiyo ya kushuka sio? Kwamba na material hiyo ya shuka sijui maana gani. Kwa sababu kwamba material ipi ya kuzuia shoti ya umeme. Be serious dada. Kwa sababu kwamba hiyo ni plastic na iPhone huwa zinapata moto, ndio maana unaona kuungua kwake kwa tofauti. Ingelikuwa cotton ingelikuwa ni tofauti. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.